Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawalahu, amma ba'd. Leo tutazungumzia kwa nini Nabiyullahi Isa atake kumhuisha Samu ibn Nuh ambaye alikwisha kufa kwa miaka mingi. Unajua, baadhi ya nyakati utafanya mengi sana ili watu wapate kukuamini na kuwa upande wako, lakini baadhi ya watu hata ufanye nini hawawezi kuwa upande wako. Katika kipindi kilichopita tulipata kuona kuwa Nabiyullahi Isa aliwahuisha watu wanne. Baada ya huyu nabii kuwahuisha watu watatu, watu wake wakapatwa na shaka na kusema, innaka tuhyi man kana mautuhu qariban, wewe Isa, hao unaowahuisha ni wale ambao wamekufa hivi karibuni, sasa hoja yao iko wapi? Falaallahum lam yamutu, huenda hata hawa ambao wewe unawahuisha hawakufa. Ili kuweza kuwathibitishia kuwa yeye kweli ni mtume, wakamtaka aweze kumuhuisha Samu ibn Nuh ambaye alikwisha kufa kwa karne nyingi sana, kwa sababu huyu Samu ibn Nuh aliishi katika zama za Nuhu alayhi salam. Kutoka kwa Nuhu mpaka kwa Isa zimepita karne nyingi sana hapa katikati. Ndiyo Nabiyullahi Isa akawaambia, dulluni ala qabrihi, nionesheni kabri lake. Ndio fakharaja wa kharaja alqaumu maahu hatta intaha ila qabrihi. Nabiyullahi Isa akatoka akiwa pamoja na watu wake mpaka akafika katika kabri la Samu ibn Nuh. Ndio fadaa Allaha taala fakharaja min qabrihi waqad shaba ra'suhu. Nabiyullahi Isa baada ya kumwomba Mungu, Samu ibn Nuh akatoka katika kabri lake, kama tulivyosema kichwa chake kilikuwa na mvi. Ndio Isa alayhi salam akamwambia huyu Samu ibn Nuh, kaifa shaba ra'suka wa lam yakun fi zamanikum shaibu, vipi mbona hicho kichwa chako kina mvi ya hali ya kuwa katika zama zenu ninyi hakukuwa na mvi? Ndiyo huyu Samu ibn Nuh akamjibu Nabiyullahi Isa, ya ruh Allahi innaka da'utani fasami'tu sautan yaqul ajib ruh Allahi, wewe umeniita wakati mimi nipo kaburini, nikasikia sauti ikisema mjibu ruhullah. Huyu ruhullahi ndiyo Isa alayhi salam. Sasa ndiyo huyu Samu ibn Nuh anasema fadhanantu anna alqiyamata qad qamat, nikafikiri kwa kiyama kimekwisha simama. Famin auli dhalika shaba rasi, kwa sababu ya kuogopea kiyama ndiyo kichwa changu kikawa na mvi. Ndio Nabiyullahi Isa akamuuliza Samu ibn Nuh kuhusiana na machungu ya kutokwa na roho, naye akajibu, ya ruhallahi inna mararata naza lam tadhhab an hanjarati, ewe Ruhullah, hakika yale machungu ya kutokwa na roho mpaka hivi sasa bado hayajatoweka katika koo langu. Wakati anayasema haya alikuwa amekwisha kufa kwa miaka zaidi ya 4000. Kwa hiyo miaka 4000 imekwisha pita, lakini bado yale machungu ya kutokwa na roho ayahisi katika koo lake. Kisha akasema huyu Samu ibn Nuh, sadiquhu fa innahu nabiyun, mwaminini huyu Isa alayhi salam, kwani hakika yake huyu ni mtume. Baadhi yao wakamwamini huyu Isa alayhi salam, lakini baadhi yao wakamkanusha, hali ya kuwa haya yote yanajiri, wao wanaona kwa macho yao.
Tena wakathibiti kusema hadha sihrun, huu ni uchawi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu hata ufanyaje hawawezi kuwa upande wako, na hili linatokea. Angalia, kwa ajili ya kulijua hilo, angalia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Mungu aliposema qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, sisi tutambua kuwa hayo wanayosema watu yanakuumiza wewe Muhammadi, lakini fa innahum la yukadhibunaka, hawa hawakupingi wewe, walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun, lakini hao madhalim wanachokipinga ni hizo aya za Mungu. Kwani ilikuwaje? Ndio siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipita na maswahaba zake kwa Abu Jahl ibn Hisham. Abu Jahl ibn Hisham akasema, ya Muhammadu, wallahi ma nukadhibuka, sisi hatukupingi wewe, wa innaka indana la sadiqu, na hakika yako wewe Muhammad ni mkweli kwetu sisi, sisi tutatambua kuwa wewe ni mkweli. Tena haya maneno yamekuwa yakitiliwa mkazo ama kukokotezwa kwa vile vyombo vilivyotumika kwa wale wajuzi wa lugha ya Kiarabu. Angalia kwanza, huyu Abu Jahli ameanza kwa kiapo wallahi, akaanza tena na wa ambayo inaonesha mkazo kama Mungu alivyosema wa innaka la ala khuluqin adhim. Akaja tena na inna ambayo ni adatu tawkid, wa innaka indana. Angalia tena akaja kutumia lam la sadiqu. Hivi vyombo vyote vilivyotumika vinaonesha kutilia mkazo, na huyu Abu Jahli anamwamini over 100%, zaidi ya 100%. Sasa kwa nini ampinge? Ndio, walakin nukadhibu ma jita bihi, sisi tunachokipinga ni hicho ulichokuja nacho, sisi twaipinga hiyo Qur'ani. Kwa hiyo patatafutwa sababu nyingi sana ambazo zitapelekea baadhi ya watu washindwe kuwa upande wako. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atokane na Banu Muttalib na sio Banu Hashim? Sababu hiyo. Kwa nini Mtume Muhammad asitoke katika moja ya vijiji viwili vitukufu kama watu walivyodai katika ile sura, laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim? Kwa nini isingelishushwa hii Qur'ani kwa mtu anayetoka katika moja ya vijiji viwili vilivyokuwa vitukufu? Sababu hiyo. Kwa hiyo patatafutwa sababu nyingi sana ambazo zitapelekea baadhi ya watu kushindwa kuwa upande wako. Kwa hiyo hilo lisikuumize. Angalia pale ambapo Mungu alisema iqtarabati saatu wa inshaqa alqamar, kiyama kimekaribia na mwezi umepasuka. Kwani ilikuwaje? Siku moja washirikina wa Maka walimtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aweze kuleta dalili itakayothibitisha utume wake. Ndiyo Mtume Muhammad baada ya kufanya aliyoyafanya, mwezi ukapasuka vipande viwili. Kuna kauli zimepishana ama kuna ikhtilafu kuhusiana na hili. Wapo waliosema kuwa kipande kimoja kilikuwa juu ya mlima na chingine kikawa chini yake. Tuelezea kwa kibana, kwa kubana tu, hatupo huko eh. Lakini wengine wakasema kuwa kipande kimoja kilikuwa katika mlima mmoja na kipande chingine kikawa katika mlima mwingine. Wakati yote haya yanajiri, hawa washirikina wa Maka washuhudia kwa macho yao, lakini bado wakapinga na wakasema kuwa huu ni uchawi. Ndiyo Qur'ani yaelezea, wa in yarau ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir, na wakiona dalili yoyote ile hupuuza katika kukuamini wewe Mtume Muhammad na husema kuwa uchawi waendelea.
Kwa hiyo hayo yasikuchoshe. Nabiyullahi Isa alimuhuisha Samu ibn Nuh. Tarudi kule kwa Isa. Nabiyullahi Isa alimuhuisha Samu ibn Nuh ili kuweza kuwafanya waamini hawa ambao walikwisha pata shaka, na hili halina shida. Hata huyu Ibrahim alayhi salam alimwambia Mungu, arini kaifa tuhyi almauta, nioneshe namna unavyohuisha wafu, na Mungu akamuonesha ili ule moyo wake upate kutulia. Kwa hiyo kutaka kufanyiwa jambo ili kuweza kuondosha shaka katika moyo, hilo siyo jambo baya, lakini kuweza kulipinga jambo lililokuwa hayana wazi ndani yake ndipo kuna ubaya. Kwa hiyo tupata kuona kuwa vyovyote utakavyofanya, baadhi ya watu hawatoweza kuwa upande wako. Hapo ndipo twafika mwisho. Wa ila huna waqafa bina jawadu almaqal an arrihabi tadhkiriya, sofa naltaqi fi halaqatin mutatabia insha Allah, wa ila liqa.